Kabisa mpaka siku ya game utaambiwa full house, sold out all ticket.
Watakuhudumia, watakufungulia akaunti yako kwa shilingi
We.
Yeah.
10,000.
Mchezo dhidi ya National Al Ahly katika hatua ya African Football League, wana Simba naona mmejiandaa nao kwa ukubwa zaidi, lakini ukiutazama huu mchezo, ukiacha ushabiki bigi, utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu?
Uwe na kitambulisho chako cha NIDA au leseni ya udereva au namba ya NIDA, basi utawaona NMB Bank watakuhudumia.
Kwanza ujue unacheza na klabu nambari 1 Afrika, unacheza na bingwa wa klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba sisi inapotokea kila mara huwa tunamfunga Al Ahly kwamba hatutazamiki ukubwa wake. Ukubwa wake ni yeye, si wenyewe tuna malengo ya kuwa kama yeye. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatusaidiaga kumfunga anapokuja kwetu. Lakini tunajua ni game ngumu, Al Ahly ni timu kubwa, lakini hatujawahi kumuogopa na hajawahi kututetemesha hata kidogo. Ndio maana wana Simba ukiangalia tuna vibe la kufa mtu kwamba tunakwenda kumfunga si chini ya goli 3 Al Ahly. Yaani tuna lengo la kumtoa na kumtupa kwenye mashindano. Huu ushindi wa goli 1-1 huu sisi tunauonaje kwamba katika hatua ya makundi huwa sometimes unatusumbua kule kwake.
Wanaohitaji kufungua akaunti ya benki ya NMB waje hapa kwenye hii posta yetu ambayo iko hapa nyuma.
Kwa hiyo nataka tuitumie hii fursa ya nyumbani kufanya mapigo makubwa sana ili tukienda kwake tunakwenda kushikilia bomba kama zile ya Wydad tu mwaka jana.
Njoo na shilingi 1000 na namba yako ya NIDA, njoo ufungue akaunti. Ukiwa na buku tu hapa unafungua akaunti bwana, haupotezi muda, ni dakika 5, dakika 3 tu.
Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kinawezekana kwenye mpira, kwamba hata historia zipo na zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Kwa hiyo sisi tuko tayari kutokana na ile kombe hata Al Ahly mwenyewe hajawahi kuchukua.
Njoo na shilingi 1000 tu na namba yako ya NIDA, njoo ufungue akaunti hapa.
Kombe liko open.
Hii inaitwa pesa account.
Yeyote anaenda kuandika historia kwa mara ya kwanza.
Faida ya kufungua akaunti hii ni kwamba utakuwa na uwezo wa kukopa kuanzia shilingi 1000
Sisi tumepewa nafasi ya kuzindua, lakini pia inaweza kuwa nafasi ya kucheza fainali pia.
Lakini mbona wapo wanaosema kwamba kumfunga pengine anaweza ukamfunga, lakini kumtoa Al Ahly anasema msijiongopee.
mpaka 500,000 kwa kutumia simu yako ya mkononi bila kwenda kwenye tawi la benki ya NMB. Kwa hiyo fungua akaunti yako kwa shilingi 1000 na namba yako ya NIDA.
Yaani tuambie hivi, aliyecheza fainali ya klabu bingwa msimu uliopita Wydad Casablanca aligeuza ule uwanja wa Mohamed wa tano kuwa kama msikiti.
Njoo kwenye hii posta yetu. Kama una buku, njoo kwenye hii posta yetu, njoo ufungue akaunti hapa sasa hivi.
Alisoma Yasini dakika zote 90. Kama unakumbuka hadi walikuwa wanalia, walikutana na mnyama unajua, tena mnyama wa Robertinho.
Akaunti yako inaanza kufanya kazi. Unatumia akaunti yako, unaanza kukopa kuanzia buku mpaka 500,000 bila ya dhamana yoyote.
Hapo Aishi Manula kuwepo kama unakumbuka. Kikosi hakikuwa kitamu kama hichi. Wydad alitutoa kwa matuta, lakini kama uliangalia timu yetu kidogo ilikuwa na mapungufu.
Njoo na shilingi 1000.
Lakini leo tunakutana na Al Ahly, sisi tuko full package.
Akaunti yako hapa hapa tunaiunganisha na simu yako ya mkononi.
Jana umeona Enoch Inonga Baka Varane amerejea kwenye national team.
Akaunti yako ikiunganishwa na simu yako ya mkononi, unateleza kidigitali na NMB mkononi.
Kwetu sisi ni faraja. Umeona Aishi Manula juzi amepewa dakika kadhaa za kudaka dhidi ya Dar City.
Karibu kwenye gari yetu ya matangazo.
Kwa hiyo matumaini yanazidi kuongezeka, asilimia zinazidi kupanda.
Kwa nyuma kuna posta, ingia ndani, nenda kafungue akaunti yako sasa.
Kwa hiyo ukiniambia swala la Al Ahly kwenda kufa kwa Mkapa, ndio maana nasema tilipu hii tumejipanga kumtoa, sio kumfunga tu.
Twenzetu.
We.
Tumejipanga kumtoa kabisa kwenye mashindano na tunaamini inawezekana. Huyu ni mnyama, huyu ni mnyama wa Mohamed Dewji Mo, tajiri ujue.
Tiketi zipo kwenye gari ya matangazo au gari ndogo iko mbele ya gari ya matangazo.
Sehemu zote ambazo wanazungumzia, lakini kuna ile sehemu ya kiungo pale katika timu ya Al Ahly wanasema pale ni pamoto, alafu wanafananisha wakina Mzamiru, wakina Fabrice Luamba Ngoma, wanasema bado hawajafikia kiwango cha kwenda
Uwe tiketi yako shilingi 7,000, 10,000, 30,000, 40,000 kwa ajili ya kwenda kuona mnyama.
Mimi niwaambie kitu kimoja tu, unapomzungumzia Mzamiru Yassin kiungo punda, na
kumpindua.
Kama dumu sawa hapo mwanangu.
unapomzungumzia Sadio Kanouté Putin, au unapomzungumzia Fabrice Luamba Ngoma, mimi napenda kumuita ngoma ngumu. Mimi napenda kusema hapo kati moto utawaka. Huyo Dieng.
Wanasema Dieng ana moto bwana huyo,
Oa, mimi nakwambia hivi moto utawaka na watu waamini. Mimi naogopa hii mechi inaweza ikatupotezea wachezaji wengi sana Simba. Maana macho ya mawakala dunia mzima itaangalia Simba, afu naamini siku hiyo Simba ataubonda mwingi sana.
Ununue tiketi yako, tiketi zipo.
kwamba watanunuliwa wachezaji wengi zaidi.
Ununue tiketi kwenye gari ya
Yaani mezani patakuja ofa au kifungua huko watu wanamtaka Manula, huko Shabalala, huko Kapombe, huko wanamtaka
unakosaje kwenda kumuona mnyama?
Shabalala naye yupo.
Inonga, huko wanamtaka Chemaloni, huko wanamtaka Mzamiru, huko wanamtaka Miquissone, huko wanamtaka Baleke. Sijamzungumzia Chama, naogopa ukimtaja taja sana huyo, mimi ndo naamini kabisa. Maana pale uwanjani wachezaji wote wanaambia mpira ukikushinda mpe Chama.
Jamani, tiketi zinapatikana
We.
Oh, balaa lingine.
kwenye hii fuso kwa mbele, mlango wa kushoto.
Lakini wanasema bwana Al Ahly sasa hivi usajili wake ni wa bilioni milioni.
Kwenye hii fuso kwa mbele, mlango wa kushoto, njoo hapa ukate tiketi yako.
Nyinyi wako wa bilioni 3 na bado unawasumbua hata katika ligi. Mna uhakika kweli?
Kwenye fuso ya matangazo, mkono wa kushoto kwa dereva, njoo ukate tiketi yako.
Sisi misimu yote ambayo Al Ahly tunamfunga, yeye bado yuko juu, sisi tunakuwa chini, lakini iko sisi hatuangaliagi wala kitusumbui. Sisi wale wakubwa wanaotuzidi kwetu sisi ndo tunaona viande.
Lakini wale ambao wanahitaji akaunti ya benki ya NMB waingie kwenye hiyo posta na shilingi 1000 tu.
Kwa mimi nikwambie tu, siku ya Ijumaa tegemea kuona mpira mzuri utakaopigwa na mnyama, tegemea kuona mnyama akishinda.
Ingia kwenye posta, nenda na shilingi 1000, nenda kafungue akaunti yako.
Tena mimi nakuahidi, tumejipanga, tunamuomba na Mungu tutapata ushindi zaidi ya goli 1.
Buku tu. Shilingi 1000 tu, shilingi 1000 unafungua akaunti kwenye posta ambayo iko
Mchezo dhidi ya Al Ahly kuna wengine wanautazamia kama hatua ya kujiandaa zaidi na michezo yao ya mbele.
Wanajidanganya, yani katika timu kama Ahly, yani usiangalie kwenye video wala usiangalie kwenye mechi ya live.
nyuma ya gari ya matangazo. Kwa wale ambao wanahitaji tiketi zipo kwa fuso hii kwa upande wa kushoto, kwenye dereva upande wa kushoto, siti ya dereva upande wa kushoto, njoo ukate tiketi yako hapa, njoo ukate tiketi mara moja.
Wewe jipanga utamkabili vipi. Yaani yule hivyo kama kinyonga, anaendana na mazingira. Akiona beki zako za kiboya atakupiga kwa counter attack, akiona na viungo viwili kwa hiyo niwaambie tu kwamba wanataka kutumia mechi yetu sisi kujifunza, watapotea.
Watapotea.
Watapotea kwa sababu mfumo wetu sisi si wanaita mfumo wa pila kokoto.
Wahi tiketi yako zisije zikaisha, maanake watu wanalishambulia kweli kweli,
Bila nini?
Mimi napendaga pila kokoto, mimi
kila kona huko tiketi
Lipoje hilo bila?
napenda kuita pila objective.
zinakatwa tu.
Unalijua pila objective?
Kila kona watu wanakata tiketi tu.
Yaani wewe utaruka ruka lakini watu wanaondoka na zile target.
Sasa zisije zikaisha alafu ukaja kulalamika.
Sisi tuna target ya kumtoa Ahly. Kwa tarajia kuona pila lolote la mipango, pila lolote la jitihada, pila lolote la nguvu, lakini italeta nini?
Lakini tiketi ziko hapa kwa dereva mkono wa kushoto, yuko mtu hapa. Wale ambao wanahitaji kufungua akaunti, tuingie kwenye hii posta.
Matokeo mazuri. Kwa hiyo wasiangalie mechi kama waangalie, waangalie tu, wana vingi vya kujifunza kutoka kwetu, kwa sababu sisi tunaandaa mashindano.
Ingia na shilingi 1000 yako ufungue akaunti ya benki ya NMB. Shilingi 1000 na namba ya NIDA au shilingi 1000 kwa kitambulisho chako cha kupigia kura.
Wewe mwenyewe unaona ukubwa wa Simba unavyodhihirika. Kwa hiyo kama wapo waliokaa kutoka kuiona hii game yetu kufanya kama mafunzo Sina harusi, lakini nasema wasione sisi tukimfunga wakaamini nao itawezekana, watajidanganya.
Ingia
Wanasema wao ndo wataenda kumtoa hapa Al Ahly nyumbani, nyinyi kama historia ni ya zamani tu.
Lakini mimi bwana sipendi kuwazungumzia sana kwa sababu kauli mbiu yetu nasema kwanza hii haiwahusu. Kwa hiyo hata kuwazungumzia dhambi. Yaani hapa natakiwa wazungumzie Simba na Ahly. Yaani hao wengine haiwahusu. Kuwazungumzia dhambi.
Mzigo wao watajijua wenyewe.
Watajijua wenyewe. Sio tarehe 5 na wasubiri.
Unasubiri nini?
Hao unawasema. Tunawasubiri.
Wana dabi bwana, Dar City imerudi.
Wana?
Dabi Dar City wana mchezo wao mkubwa.
Na nani na Azam? Hawajikaze. Wajikaze. Sisi tuko huku na jambo letu la kimataifa, jambo la kidunia. Wao wanaumiza vichwa kwa ajili ya wao kamikate. Kwa hiyo watajua wao bwana. Mimi nasema vipi? Nawaambia wana Simba wenzangu tukate tiketi kuelekea tarehe 20, ili jambo sio la kukosa. Ujue jambo ni kubwa. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuhamasishana, kupeana morali kuelekea siku ya tarehe 20 kwamba hatupoi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku mpaka Mwarabu anakimbia. Mimi naamini Ijumaa huwaga ni siku za biliani mjini. Sasa biliani letu sisi tunamfanya Mwarabu kuwa ndo biliani. Yeah.
Shukrani bwana.
Asante sana.